Asante. Awali ya yote nichukue nafasi hii kuwashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kuja kutembelea na kupata habari katika kata yetu ya Mkundi. Mimi naitwa Seif Zahoro Chomoka, ni diwani wa kata ya Mkundi. Leo ni siku yangu ya kwanza kuripoti ofisini. Kwa hiyo na kama ilivyo taratibu ni kwamba nilikuwa nimeweka utaratibu kukutana na wananchi kwa siku za Jumatano na siku ya Ijumaa. Kwa hiyo leo Ijumaa ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuja kuripoti hapa ofisini. Lakini katika kipindi hiki cha likizo hii ya mwezi wa 12 nimekuwa nikipata simu nyingi sana kutoka kwa wazazi na wanafunzi wakiwa wanaomba msaada kwa ajili ya vifaa mbalimbali vya shule. Kwa hiyo ndio maana leo kwenye siku hii nikaamua kugawa vifaa mbalimbali vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2.5 kwa wazazi na wanafunzi wa kata ya Mkundi. Lakini vifaa hivi tuliona tuwape wenye viti wa serikali ya mtaa ambao wao kimsingi ndio kwenye mitaa yao ndio kuna hawa wanafunzi wanatoka huko, wanajua mahitaji halisi. Kwa hiyo tuwape wao ili waende wakawasaidie. Nini kimenigusa ni simu za wananchi wa kata ya Mkundi ambao wakinipigia wakiomba msaada kwa diwani wao niwasaidie. Wengine wametaka madaftari, wengine wanataka mabegi, wengine wanataka uniformu, wengine wanataka kalamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kama diwani nikaona nifanye kile ambacho na kiko ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo nikajaribu kukusanya nguvu nilizonazo, nikaona niwasaidie watu wa kata ya Mkundi. Lakini kubwa zaidi nimewapa maagizo mtendaji wa kata yangu ya Mkundi kwamba tuhakikishe wanafunzi wote wanasoma. Kazi kubwa tulionayo ni kuhakikisha wanafunzi wote wa kata ya Mkundi waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza wanakwenda shule. Umeona? No matter what. Changamoto ziko nyingi. Sasa hivi kidogo hali ya maisha ni ngumu kidogo. Wazazi wengi wanalia, hawana uniform, hawana ada, hawana nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukasema sisi tuhakikishe wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza wanasoma. Wale ambao wana changamoto za msingi kabisa tuwatambue na taarifa hizo zije kwa diwani. Mimi diwani nitajitahidi kutatua changamoto kama sio za mmoja, wawili, watatu, lakini tutatafuta na wadau wengine kutusaidia kuhakikisha kwamba watoto wa kata ya Mkundi wote wanaenda shule. Hicho ndio kipaumbele chetu. Lakini pia tuna jambo jingine la ujenzi wa shule ya sekondari. Inafahamika kata ya Mkundi sisi hatuna sekondari. Na tunatumia sekondari ya Kingo. Kwa hiyo ambayo ile iko kata ya Mwembesongo nafikiri. Kwa hiyo tukaona tuweke mikakati ya kuhakikisha kwamba tunajenga shule ya sekondari. Tunajenga shule ya sekondari ya kata yetu ya Mkundi. Kwa hiyo mikakati hiyo iko tayari, na mimi kama diwani niliahidi kwamba nitawajengea madarasa 4 kwa ajili ya sekondari hii ya Mkundi. Kwa hiyo na Jumatatu tunaanza kuchimba msingi wa yale madarasa 4 ambayo mimi nilikuwa nimeahidi kujenga kwa nguvu zangu. Kwa hiyo Jumatatu ujenzi rasmi utaanza, na mtendaji wetu wa kata hapa amenieleza mikakati yao na mipango yao ambayo kimsingi nimeridhika nayo kwamba sasa hivi ndani ya miezi miwili mitatu hii au mwaka huu Mkundi inaenda kupata sekondari ya kata yetu. Naam, tuna shida kidogo kama ambavyo inafahamika kata ya Mkundi ni kata ambayo sehemu hasa maeneo ya Ngerengere, matawi ya Ngerengere huko mtaa Ngerengere, tuna watu wengi sana, jamii ya wafugaji wa Masai wako wengi sana kule. Unaona? Kwa hiyo na mnajua changamoto za Wamasai linapokuja swala la kupeleka watoto shule. Japokuwa siku hizi mwamko ni mkubwa kidogo kwa jamii hii ya wafugaji kupeleka watoto shule. Siku hizi ni tofauti sana na zamani. Siku hizi wanajitahidi sana kupeleka watoto shule, lakini bado changamoto zipo kwa jamii ya wafugaji kupeleka watoto shule. Kwa hiyo sisi tumesema tutafanya ziara kata ya Ngerengere, amini mtaa wa Ngerengere ambako ndio wafugaji wengi wanakaa kule. Kama mlivyosikia maagizo yangu, nimemwambia mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ngerengere na watu wa chama wa tawi la Ngerengere tukutane kesho. Umeona, tukutane kesho tuangalie, waje na ripoti kamili ya wanafunzi wangapi kule Ngerengere wanaoishi Ngerengere wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza, na wangapi wanaripoti na wangapi hawatoripoti kutokana na changamoto gani, ili ikiwezekana tuende kule Ngerengere tukazungumze na wazazi hawa, tuwaeleze umuhimu wa kusoma, changamoto tuwasaidie, tuhakikishe kwamba sasa hivi kata ya Ngerengere ambayo ndio kimsingi huwa mara nyingi wanafunzi wengi hawaripoti shule, safari hii tunavunja rekodi. Wanafunzi wengi wa kata ya Ngerengere waende shule. Ndio ambacho tutataka kufanya safari hii. Kushukuru kama ambavyo umesema, nimewekeza nguvu kubwa sana kwenye elimu kwa sababu elimu ndio injini. Elimu ndio injini ya kusukuma maendeleo. Mimi naamini hivyo kwamba maendeleo yoyote ile, taifa lolote lile ambalo linapiga hatua, basi moja kati ya injini zake ni elimu kwa watu wake. Kwa mimi kata yangu hii kwanza kwa sababu mimi mwenyewe nimeenda shule, najua umuhimu wa elimu, lakini natambua kwamba maendeleo yoyote yanasukumwa na elimu. Lakini pili, mimi mwenyewe wewe unajua mwandishi wa habari, mimi ni mwekezaji kwenye sekta hii ya elimu, na shule kadhaa na vyuo kadhaa. Kwa hiyo najua hasa umuhimu wa elimu ni nini. Najua kabisa nikiwasaidia watu wa Mkundi, watoto wa Mkundi wakasoma vizuri, baada ya miaka 5 ijayo Mkundi haiwezi kuwa hivi kama nusu ya watu wake au watu wake wote wameenda shule. Wito wangu kwa wananchi wa Mkundi, kipindi cha siasa kimekwisha. Hiki ni kipindi cha kufanya kazi. Kama ambavyo nimewaelekeza hapa, watendaji wa kata hii wasiniangushe, tufanye kazi. Sisi tumeaminiwa na wananchi, tuje kuwatumikia, kazi yetu ni kuwatumikia, tushirikiane, watendaji mbalimbali wa kata hii, ma extension officer nimewapa maelekezo namna ya kufanya, hasa maafisa elimu wa kata hawa na wenzake nimewaelekeza nini cha kufanya, tupate takwimu za watoto ambao wamefaulu, wangapi wameripoti, wangapi hawakuripoti, sababu za kutokuripoti, ili tuone zile ambazo tunaziweza tuzifanyie kazi. Wale ambao ni uzembe tuwapeleke mahakamani.